Majina naitwa Veronica Kinyanjui kutoka Lanet Ward. Kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu na kushukuru Mrembo na Kazi, ametusaidia, ametuletea driving karibu na sisi. At least sasa si kama like before. Opportunities zitakuwa za kazi. I'm sure mi nilikuwa na hiyo license. Opportunities kwa ladies inakuwaga mingi and like kwa wanaume although pia ni vizuri. Tunashukuru tu Mrembo na Kazi ndani kama saizi anatufanyia kazi na bado hajakalia kiti na akikalia.
Yangu ni Samuel Kariuki Kamau, mumiliki wa Kericho Driving School ambaye pia ni chairman wa Kenya Driving Schools Association Kenya nzima, na nimefurahi kuja hapa Bahati kukutana na Mrembo na Kazi, mama ambaye anajali maslahi ya wananchi wa Bahati. Kwanza kabisa ni kushukuru Madam Mrembo na Kazi kwa sababu ya kujitolea kuwafunza hawa watu wote ambao umeamua kuwalipia watu kwanza 125. Hiyo ni kusema ya kwamba kwa kila nyumba huyu mama ametoa ndoana, badala ya kupatia watu samaki ambavyo wa politicians wengi wanafanya, yeye ameamua kupatia hawa ndoana ili waende watege samaki. Amewapatia maisha yao, amewajengea maisha yao, ya kwamba yale maisha yanakuja, hawa watu wakimaliza shule ya hii ya kuendesha magari watapata kazi. Yeye ana nafasi ya kuwatafutia kazi. Sisi pia huwa tunaulizwa tupatiane madereva ambayo wamehitimu, na tutawasaidiana na tutashirikiana pamoja ili tuweze kuwasaidia.
Hello everyone, jina ni Moses Rubia. Mimi ni mkazi wa pale Bahati ambapo panaitwa PCO Tugi, na nimefurahi sana kwa vile Mrembo na Kazi ametuletea ofa mzuri sana, na tukiwa kama vijana tumeteseka sana, tunashindwa tutafanya kazi namna gani, tunashindwa venye tutainuka kama vijana, lakini yeye ametuhurumia sisi kama vijana na anaona ya kwamba ni vizuri atuletee driving mahala hapa nyumbani na itakuwa free, na ametuletea ni kitu naweza ita kama ndoano, kama vile mwenzangu amesema mwanzo. Watu wengi hutuletea samaki badala ya kutuletea vitu ambazo tunaweza tumia kushika samaki.
Na Kamau ambaye ako na Kericho Driving School, na leo tutaweza kusaidia vijana 125 ili waweze kubahatika katika hii driving course. Langu kama mama, nataka kushikilia hawa vijana ili waweze kujisaidia, especially kama watu wa wana boda boda ambao wamekuwa hawana license, ambao wamekuwa hata hawana usaidizi, wamekuwa wakitafuta watu ambao watawashikilia, lakini wamebahatika, na tumekuwa tukiongea na chairman wao ambaye ameniletea angalau vijana 50 so that they can benefit kutoka kwa hii agenda yetu ya youth empowerment. Hata hao vijana wengine katika kila ward tumeweza kuchukua vijana 25, 25 in each and every ward, na si vijana peke yao, hata wamama, wazee na wengine ambao walikuwa pengine wanataka kufanya hiyo course ya driving lakini hawakuwa na hizo pesa. So ninashukuru sana timu yangu, especially team ya Mrembo na Kazi, kwa sababu wamezunguka wakitafuta hawa watu ambao tutawasaidia, na watu ambao tunasaidia ni wale ambao hawajiwezi, wale ambao hawawezi kupata fedha za kukamilisha hizo courses. Hii course ya driving itaweza kusaidia hao vijana kufungua biashara zao, wataweza kupata hata kuandikwa makazi, hata kama ni hiyo motorbike sasa watapata leseni ili wasisumbuliwe na hii maneno wanasema ya NTSA. So we are very happy because we know NTSA sasa watakuwa wameshakuwa na all the conditions that are required. Katika pia hii course tumeweza kuchukua vijana 25 ili waweze kupata hiyo license ya motorbike.